Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa sana siku hii ya leo kualika tena katika tafakari hii fupi ya neno la Mungu. Ninapenda tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu mkuu na mtukufu, angaza giza la moyo wangu na unijalie Bwana imani sahihi, matumaini thabiti, mapendo kamili, busara na ufahamu, ili nitimize agizo lako takatifu na la kweli. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu wapendwa, kichwa cha habari, kichwa cha ujumbe wetu siku hii ya leo kinasema, je, unafahamu unavyoishi unapanda mbegu? Je, unafahamu unavyoishi unapanda mbegu? Na ningependa tusome waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, kila jambo tunalolifanya au kila hatua tunayoichukua katika maisha ni mbegu tunapanda. Na kwa kweli kila mbegu tutakayopanda kuna mavuno tutakayovuna. Sijui kama umeshawahi kufanya jambo alafu ukajisemea mwenyewe, ah, kwanza hakuna anayeniona hapa. Au ukajisemea mwenyewe, ah, kwanza jambo lenyewe mbona ni dogo tu. Haya yanaweza yakaonekana ni maneno ya kawaida sana, lakini kwa kweli ni muhimu tufahamu kwamba sisi tunapowaza kwamba ni maneno ya kawaida na ni madogo, ni muhimu kujua kwamba Mungu yeye hawazi hivyo. Kwa sababu kila jambo tunalolifanya tukaona ni dogo au tukaliona ni kubwa au tukaona hakuna anayetuona, tukumbuke kwamba ni mbegu tunapanda. Hilo jambo ni la muhimu na ni mbegu tunapanda. Na kama tunapanda mbegu, tukumbuke kwamba kuna siku tutavuna mavuno ya hicho tulichokipanda. Kwa mfano, unaweza kumdanganya bosi wako kwamba ulifika kazini mapema, kumbe ulichelewa. Au wale wanaofanya kazi kwa masaa, unaweza kumdanganya bosi wako kwamba umefanya kazi kwa masaa 8, kumbe kwa kweli ulifanya kazi kwa masaa 6. Unaweza ukaona kwamba umefanikiwa kuepuka adhabu au maonyo ya bosi wako kwa sababu ya kuchelewa kazini na ukadanganya kwamba umewahi. Au unaweza kuona kwamba umedanganya ukazidisha masaa 2 na ukaona ni kawaida sana na hakuna mtu atakayegundua. Huenda ni kweli hakuna mtu atakayegundua, lakini muhimu kufahamu kwamba kwa kufanya hivyo unapanda mbegu ya kukosa uaminifu katika maisha yako, ambayo mbegu hiyo utakuja kuvuna mavuno ya kitu kile kile ulichokipanda. Na ndio maana ndugu zangu, Mtume Paulo anatuonya katika waraka wake kwa Wagalatia anaposema kwamba msidanganyike Bwana, Mungu hadhihakiwi, kwa maana mtu anavuna alichokipanda. Anayepanda katika hali ya dhambi, katika hali ya dhambi hiyo hiyo atavuna uharibifu. Na anayepanda katika kumpendeza Mungu, katika kumpendeza Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, tusifikiri kwamba tunaweza kusema uongo kwa mtu, yaani kupanda mbegu ya kukosa uaminifu, na bado tukatarajia kuvuna mavuno ya kweli au mavuno ya baraka katika maisha yetu. Ndiyo maana mwandishi wa kitabu cha Mithali ile sura ya 22 mstari wa 8 anatuonya anaposema kwamba apandaye uovu huvuna taabu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu kuwa makini sana kwa kila kitu tunachokifanya katika maisha yetu, kwa sababu kila kitu tunachokifanya au hatua yoyote tunayoichukua tunapanda mbegu, ni mbegu tunapanda. Na kila kitu tunachokifanya tujue kwamba hiyo mbegu tuliyopanda kuna siku tutavuna.
Na kila mbegu tunayopanda kuna mavuno yanakuja ambayo ni muhimu tuwe tayari kuyapokea. Sasa swali la kujiuliza ndugu zangu ni kwamba tunapanda mbegu ya aina gani? Hivi katika ndoa yako unapanda mbegu ya aina gani? Ni muhimu ujue unavyoishi na mume wako, unavyoishi na mke wako, ni mbegu unapanda. Unapoishi na mtawa mwenzako ni mbegu unapanda. Sasa unapanda mbegu ya aina gani? Je, unapanda mbegu ya huruma? Unapanda mbegu ya upendo? Je, unapanda mbegu ya msamaha? Ni mbegu gani unapanda? Unavyoishi na watoto wako, unatambua kwamba ni mbegu unapanda? Na je, unapanda mbegu gani kwenye maisha ya watoto wako? Ni mbegu gani zinarukia kwenye maisha ya watoto wako kutoka kwako? Labda ni kazini kwako, unapanda mbegu gani? Je, unapanda mbegu ya uaminifu? Kwa sababu unaweza ukalalamika kazini kwamba bosi wako hakuamini. Lakini je, umepanda mbegu ya uaminifu? Sasa kama haupandi mbegu ya uaminifu, unategemeaje mavuno ya kuaminiwa? Je, unapanda mbegu ya bidii? Unapanda mbegu ya uchapakazi? Au unapanda mbegu ya majivuno? Au unapanda mbegu ya kiburi? Au unapanda mbegu ya dharau? Na hasa dharau kwa wale walio chini yako ambao huenda hawajapata nafasi, hawajapata bahati ya kusoma kama ulivyosoma wewe. Hebu ngoja nikuulize swali. Kwa wale wanaofanya kazi hivi, kwa wale wanaofanya kazi zinazoonekana ni za level ya chini hivi, je, na wao wanapata smile ile ile unayowapa watu unaofanya nao kazi kwenye idara yako ambayo wana kiwango sawa na elimu kama wewe? Hivi vipi wale ambao wanafanya kazi ambazo wako chini yako, hivi wanapata salamu ile ile unayowapa wale ambao unaona ni wa level yako au unafanya nao kazi kwenye idara moja? Hivi kama ni shirika la kitawa kwa mfano, ni muhimu tufahamu kwamba kila mmoja aliyekuja kwenye shirika hapo, kila mmoja amekuja amebeba mbegu. Sasa je, hizo mbegu tunazozipanda, tunapanda mbegu za aina gani? Kwamba tutavuna mavuno ya aina gani miaka ijayo? Ndugu zangu wapendwa, huenda tabia za watoto wako ambazo unazilalamikia sana asubuhi, mchana na jioni, huenda ni matokeo ya mbegu uliopanda katika maisha yao. Kwa hiyo usilalamike kwamba ni walevi. Huenda kuna mbegu za ulevi ziliruka, kwa sababu unavyosia mbegu sio zote zinaenda kwenye lile tuta ulilopanga. Huenda nyingine zinarukia pembeni. Huenda kuna mbegu za ulevi zilirukia pembeni. Huenda kuna mbegu za masengenyo zilirukia pembeni. Huenda kuna mbegu za uongo ziliruka, na hawa watoto zikaenda zikaota kwenye maisha yao. Lakini chanzo ni wewe uliyepanda mbegu. Sasa ndugu zangu, tusipande mbegu ya miiba alafu tutegemee kuvuna karanga. Kwa hiyo miiba ikija, kwa kuwa tulipanda miiba, tusishangae wala kulia wala kulalamika. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Mwenyezi atujalie neema ya kuishi vema, kwa sababu tukiishi vema tunapanda mbegu njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Amen.